Akizungumza katika mahojiano na kituo cha Uingereza cha BBC, Odinga alimsuta Ruto kwa madai yake kwamba huenda kuna njama ya wizi wa kura katika uchaguzi wa mwaka huu.
Tunasema ati mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni chungu. Yaani yeye mwenyewe ndiye alikuwa amesema mara ile nyingine ati uchaguzi ni haki na ukweli. Sisi tunapiga kelele manake hatutaki, hatukubali kama tumeshindwa, sio nini na kadhalika.
Kulingana na Odinga, Ruto hana sababu ya kulia ngoa kwani tayari amefaidika na wizi wa kura baada ya madai kuibuka kutoka kwa wabunge ambao walikuwa wendani wa mrengo wa Jubilee katika uchaguzi wa mwaka 2017.
Mara hili tuliposema tutafanya ile, yani tutahesabu kura tofauti na ile ya tume ya uchaguzi, akasema hiyo ni kinyume ya katiba, ati katiba hairuhusu mtu yeyote ijapokuwa tume ya uchaguzi kuhesabu na kutangaza. Sasa yeye anasema ati atafanya yake. Swali ni ya kwamba je, katiba ilibadilishwa siku gani?
Odinga amekanusha dhana kwamba alimpiku Ruto katika majukumu yake baada ya handisheki, huku akishikilia kuwa nia yake ilikuwa ni kuleta amani Kenya.
Mimi sijakuwa ndani ya serikali. Mimi niko nje, hata ndururu sipati kwa serikali hii ya Uhuru na Ruto. Mimi kazi yangu ni nje, na yale tunayofanya ni kama vile inafanyika katika nchi hii. Hapa inaitwa Her Majesty's Loyal Opposition. Yaani upinzani hapingi tu kwa madhumuni ya kupinga.
Hayo yalijiri huku viongozi wa muungano wa Azimio wakianza rasmi juma moja la kampeni za kumpigia upato mgombea wao wa urais Raila Odinga. Walifanya misafara katika mitaa mbalimbali kaunti ya Nairobi walikomsuta Ruto na kumlimbikizia sifa Odinga.
Dagoretti oye! Sisi tumekuja kwa sababu ya baba. Tarehe 9 mwezi wa 8 ni Raila Amolo Odinga. Tusalimiane kwa leo tumekuja kwa sababu ya baba the fifth, na tunasema sisi Dagoretti tumelock. Hakuna maneno ya wheelbarrow hapa. Hakuna maneno ya wheelbarrow hapa. Ni ngome ya baba Raila Odinga.
Nataka tuone wewe watu Nairobi, nataka mimi nichukue, weka mkono juu, mkono wa baba Raila Amolo Odinga, the fifth, the fifth, wapi mabango, mabango.
Mapema leo muungano wa Azimio umepigwa jeki baada ya chama cha UDM kinachoongozwa na Cyrus Jirongo kujiunga rasmi na muungano wa Azimio la Umoja. Jirongo ambaye ni mmoja wa vinara sita wa vyama tanzu katika muungano wa One Kenya amesema kuwa wana imani kubwa kwamba Odinga atatwaa urais katika uchaguzi wa Agosti mwaka huu.